So what's up guys, mko aje? Mnaendelea aje? Wiki inawapelekaje? Happy new month by the August tumefungua. Welcome to my channel. Tafadhali for my new watchers ama ni my new visitors manze, subscribe. Kwanza welcome. Subscribe. Na pia wale wasee wangu wa kawaida manze, thanks so much for your support. Tumetoka far sana. Sasa tunachezea ni 30 something subscribers. Manze ni kazi safi, kazi safi kabisa. So shukran manze, tuendelee hivyo, tuendelee strong. Ulaja subscribe, subscribe manze, tusukume hii maneno. So sijui kama umeona vida fulani hapa ya msee wa NYS kikloba mwanaume hapo. I think ni wasee wawili wa NYS wakikloba mjamaa hapo. Sijui kama umeiona, hebu angalieni, jiangalie, ndio hii hapa.
Mbona unatutusi? Nipige. Mbona unatutusi?
Usitusi, unasikia?
Unatusi nini?
Usitutusi.
Unatusi afande kwa nini?
Hadi ako na mawe ngapi?
Ati unamuuliza ako na mawe ngapi? Chukua simu yako.
Eh?
Chukua simu yako.
Uko na mawe ngapi? Usitusi wewe.
Eh? Mbona unajidanganya hapa? Unatusi afande kwa nini?
Hadi ako na mawe ngapi?
Hata mimi nakupiga.
Usitusi.
Unatusi afande kwa nini?
Hiyo nyonyi iko wapi?
Unatusi afande, unamuuliza ako na mawe ngapi?
Unatusi na unatusi nani?
Umetuambia
Unatusi nani?
Mwani kimtusi.
Madha si utoke.
So manze, these guys manze, seriously wanapiga mtu vibaya sana. So nimeona hiyo vida nikaangalia comments pale, nikaona kuna comments za watu type mbili. Watu wa group of schools nasikia wanasema, oh, these things happen in Kenya kweli? Ina happen wapi Kenya? Oh, that's not normal. Hii si Kenya yetu, oh sijui nini nini. Hao ni watu wa group of school. Group of schools. Then kuna hii rende ingine ya mse tumeenda shule za public, tunaelewa hizi stuff. Wale tumepitia shule ya kawaida, tumeona hizi vitu especially kwa scouts. Na si ati na compare NYS to scouts. Scenario hapa ni the seniors wanabully, sorry. Scenario hapa ni seniors wanabully the juniors pale. Hiyo ndio scenario common kwa NYS sana sana kwa hiyo video na scouts time yetu ya primary. Nakumbuka kwetu Raima, I think tukiwa class 3, class 4 hapo, hiyo ni 2003, 2004 huko. Wale ma seniors class 6, 7 and 8 unajua sawa ndio ma officials wa scouts. So kwa practice ukimess tu routine tu kiasi, umess tu kidogo unapigwa kichapo ya kuua, kichapo ya mwizi, ile mwizi ameiba handbag, unapigwa vibaya. Na like ilikuwa kawaida, si hata tulikuwa tukiwa watu huko class 3, class 4 tunaangalia tunaona hii ni normal tu, ni kawaida tu, lazima ndio ukue fine kwa scouts, lazima upitie kavita kiasi ndio routine ingie kwa akili. But I think hiyo ilikuwa ni mbaya, like ni picha mbaya na ni scene mbaya ambayo ilikuwa imenormaliziwa kabisa. So tukaingia bado pale high school, same same thing tu kwa scouts. Ukikosea unapigwa vibaya. And the funny thing ni ati walimu wako wana issue, hata ukiweza enda tuseme nimepigwa na official fulani, yo mwalimu wako anasema so umejoin scouts eh. Ukijoin scouts una follow rules zao. Ndio I think ndio tu imeenda pale NYS tu. So maybe kwa hiyo video hiyo kijana I think alitusiana or something. Kuna term ilitajwa hapo ya mawe, na I think kwa in military terms ama nini, like mawe symbolize zile medals wanaekangwa hapa hivi. So I think hiyo jamaa aliulizao watu wa NYS, nyinyi kwani mko na mawe? Sasa wanabuda wanatudharau. Unajua sisi na jeshi tuko hapa, tuko the same WhatsApp group, na unatuuliza tuko na mawe, hii ni madharau gani? So kijana akatengenezwa, but si ati tuna condone kitu like any form of violence, si poa. Unaweza piga huyo jamaa umuumize vibaya sana. So anze okay, niona tu hiyo video nikaona okay, hii ni kitu tulipitia, but I think it's high time saizi manze, tuko 2021, hii ni vitu zinafaa kuwa ziliisha kabisa. Like kama ni training, wewe ni senior, respect juniors wako, juniors respect seniors wako.
Na kila kitu ina flow, training inaenda fiti, mnamaliza NOS, mnaingia kule mnaingia na form inaenda tu mbele. Like the funny thing unapatanga like wale ma seniors, ule jamaa unabully, ule junior unabully pale, huwezi jua msichana atakuwa nini in future. Like saizi hiyo kutoka 2 or 3 wale wase oh seniors of 6 7 plus 6 7 and 8, hizi kuna vitu maybe like kuna wako wakubwa place fulani, but sasa wale juniors wale wadogo wale walikuwa wanawapiga maybe ni wakubwa zaidi. Kuna kitu unaweza taka from huyo jamaa, uende umpate akukumbusha, wewe kwa scout ulinitenda my friend, so nitakuonyesha. Like wanasemanga ni what goes around comes around, yeah? Ulinitesa nikiwa mdogo, sasa sasa tutapatana nikuonyesha maana. So unapigwa tu revenge yako baridi mzuri sana. So manze hiyo like hiyo scene si poa, si poa ama mnaonaje manze? Hebu comment hapo hivyo niambie. Ni kawaida, like ni kawaida tu kwa any training institution ama ni aje?